Haleluya, haleluya. Hongera kwa furaha ya mwaka mpya. Hongera kwa siku mpya ambayo Bwana amebadilisha kalenda ambayo tulizoea. Kwa hakika yeye anastahili sifa, utukufu na heshima, maana ndiye aliyetutetea hata kufika mwaka 2023. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ili mambo yawe mapya lazima uwe ndani ya Kristo. Hongera wewe ambaye umemtunza Yesu Kristo tangu mwaka ulipoanza hata sasa mwaka tumeumaliza, bado Yesu yuko ndani ya moyo wako. Nakupa hongera. Karibu katika maombi ya kupokea mwaka 2023. Na wewe ambaye umepata neema kuona mwaka mpya lakini hujapata neema kuokoka au kumpokea Bwana Yesu, chukua nafasi hii, anza na Bwana. Ombi langu kwa Mungu juu yako mwaka 2023, Mungu akakupiganie mwenyewe. Yale mambo ambayo ulipigana kwa nguvu zako, yale mambo ambayo ulihangaika nayo kwa muda mrefu, wacha Mungu akaingilie kati, akapigane mwenyewe, akakutetee mwenyewe, akakupe ushindi mwenyewe. Lakini hatutaweza kuona ushindi kama hatujaomba. Hatutaweza kuona ushindi kama hatujakaa ndani ya Kristo. Na kuombea usimwache Mungu katika mwaka huu. Na kuombea Mungu akupe neema kumjua zaidi. Mwaka 2023 sio mwaka wa kawaida, ukawe mwaka wa kumfahamu zaidi Mungu. Iwe ni kiu yako. Mwambie Mungu, natamani nikujue zaidi, natamani nikae uweponi mwako, natamani nikae nyumbani mwako, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Wacha nikwambie habari hii kabla tujaingia kwenye maombi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 7, maandiko anasema hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, maandiko anasema mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli, nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa. Kwa nini waliogopa? Waliogopa kwa sababu waliwaona maadui zao wana nguvu kuliko wao, waliwaona maadui zao wana silaha za kivita kuliko wao, kwa hiyo mioyo yao ikaogopa. Lakini wakajua kwamba vita hii hatuwezi kushinda kama hatujamlilia Bwana, hatuwezi kushinda kama hatujaomba. Biblia inasema kwamba wakaamua waende kwa Samueli, wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe mikononi mwa Wafilisti. Nawe unaweza ukamwambia Bwana, mwaka 2023 ninakulilia wewe, uniokoe katika magonjwa, uniokoe katika tamaa, uniokoe katika roho za giza, uniokoe mikononi mwa waganga na wachawi, uniokoe katika maroho yanayonitesa, uniokoe katika roho za kucheleweshwa. Nataka nipande kiwango, niende kiwango kingine. Hutaweza kushinda kwa kupigana mwenyewe, hutaweza kushinda kwa elimu yako, kwa nguvu zako. Unamhitaji Mungu atangulie mbele yako. Yeye anajua mbele, anajua ni shida gani inayofaa kwa hao maadui, anajua ni nini ambacho anaweza kafanya ili upokee ushindi. Ndipo wana wa Israeli walipomtanguliza Bwana kwenye ile vita. My God. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akakusaidie hata sasa 2023. Bwana ametusaidia. Pokea neema kusaidiwa na Bwana katika kila jambo. Mungu akakusaidie katika kila jambo. Acha akili zako zifike mwisho, acha akili zako zinyamaze, akili ya Mungu ianze kufanya kazi 2023. Yale malengo uliyoyapanga yakatimie kwa jina la Yesu. Twende katika maombi. Mwambie Bwana asante. Shukuru Bwana, inua tu mkono wako juu, mwambie Mungu ninakushukuru. Ni wewe uliyenitetea Bwana, ni wewe uliyenisimamia. Adui zangu walikusanyika ili wanile nyama, nilikuwa na maadui wengi, lakini Mungu ulinitetea. Asante Bwana kwa kunipa neema atakuwa hai. Magonjwa yale pengine angeniangamiza, pengine ile vita, pengine ile ajali ningekuwa nimeangamia, lakini Mungu ulinitetea. Mungu na kusudi na mimi, ninakuamini, nimeweka tumaini kwako Bwana, usinipungukie. Nasema asante Bwana kwa kinywa changu, kama vile Zaburi ya 105 mstari wa kwanza inavyosema, haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Nami naliitia jina lako na kushukuru. Ni wewe uliyenitetea, ni wewe uliyenifikisha mahali hapa, sio kwa ujanja wangu wala sio kwa akili zangu. Mwambie Mungu nakushukuru. Ni mimi mwenye dhambi, ni mimi niliyekukosea katika mengi, ni mimi niliyekuwa na mawazo mabaya. Pengine ungehesabu haki yangu, mimi ningekuwa sistahili. Ungehesabu Bwana makosa yangu Baba, mimi ningekuwa sistahili. Mungu umenipa neema, mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu.
Mungu umetupa neema kuona siku ya leo. Waliokufa haina maana kwamba walikuwa watenda dhambi sana, lakini neema yako Bwana imetubeba, neema yako imetuhifadhi. Bwana tunakushukuru kwa mwaka mwingine. Baba nasema asante. Kabla sijaomba mambo mapya, nakushukuru kwa haya, nakushukuru kwa ulionitendea Bwana. Hata kama kuna mengine hujanijibu, lakini unabaki kuwa Mungu, hubadiliki, unabaki kuwa wewe ni Mungu. Hata kama nimekuomba, hata kama nimetoa sadaka nyingi, lakini hujatenda, ni wewe tu Mungu, unabaki kuwa Mungu. Hubadiliki kwa namna yote ile, hubadilishwi Bwana kwa maneno yangu. Ninaomba Bwana zile ambazo Bwana zimefaa kama baraka kwangu zinijie 2023. Na kusi Mungu sinipungukie, na kusi Mungu sinipungukie, najiachilia mbele zako na ikabidhi njia yangu kwako, kama vile maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3, mkabidhi Bwana kazi yako, mkabidhi Bwana kazi zako, na mawazo yako yatathibitika. Bwana, na kukabidhi kazi yangu, na kukabidhi mawazo yangu, naomba Bwana yapate kibali mbele zako. Naomba Bwana usinyamaze mwaka huu, naomba Bwana ukatende mwaka huu, na kutanguliza wewe, na anza na wewe Bwana. Naomba ukawe pamoja nami, naomba unitetee Bwana, naomba unifungulie malango ya baraka, nafungua malango 2023. Naomba Bwana mwezi wa kwanza ukawe mwezi wa baraka. Naombea Bwana mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Baba naomba nikakuone. Nakataa roho za giza, nakataa maroho ya kurudishwa nyuma, maroho ya mitego, maroho ya maajali, maroho ya mikosi, yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Baba ninaomba malengo niliyojiwekea yakatimie kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, omba, omba, omba kwa kinywa chako. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Peleka, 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 peleka hayo maombi yako. Peleka mbele za Bwana, anasikia, anasikia. Mshukuru Bwana, endelea kumwazimisha, endelea kumwazimisha. Mtukuze kwa yale aliyotenda kwako. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Rapa kashada reka sakayando. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, mrudishie utukufu. Mwambie yeye anastahili. Mrejeshe Bwana utukufu, mrejeshe sifa. Mwambie Mungu asante kwa mwaka mpya. Asante Bwana, ninakutumaini wewe, ninakuamini wewe. Wewe ndiye mwaminifu, wewe ndiye niliyekuchagua uwe Bwana wangu, uwe Mungu wangu. Naomba Bwana tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu Bwana, usinipungukie katika jina la Yesu. Ninaupokea mwaka huu Bwana kwa shukurani, ninaupokea mwaka huu Bwana kwa heshima. Ninakuamini kwamba Bwana uko ndani ya mwaka huu. Naamini Bwana umeniongezea mwaka wa kuishi, ni kwa sababu Bwana una makusudi na mimi. Yale uliyokusudia Bwana juu yangu yakatimie Bwana kwa jina la Yesu. Roho za giza, roho za uganga na uchawi nazikemea, roho za magonjwa toka kwa mtu huyu, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Natamka yale aliyokusudia Bwana juu yako yakatimie. Kila roho ya giza na iachie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya mwaka mpya, pokea kibali cha mwaka mpya. Magonjwa mwanzo wa mwaka na yakataa, roho za giza, kupukutishwa, kuishiwa uchumi, na kataa hizo roho. Mungu akutetee, afungue milango ya baraka, milango ya neema na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera, hongera, hongera kwa kuona mwaka mwingine. Ifanye siku ya leo kuwa ni siku ya shukrani mbele za Mungu. Endelea kumshukuru tu Mungu, usione kwamba imetosha. Yale aliyotenda Mungu kwetu ni mengi sana. Hata maombi ambayo tunaomba ya shukrani huenda hayatoshi kwa yale ambayo ametutendea, lakini ukiwa unamshukuru Mungu mara kwa mara itaonyesha kwamba unathamini yale ambayo Mungu amekutendea na atakupa neema ya kupokea mambo makubwa sana. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Asante kwa kunichagua niwe sehemu ya familia yako katika maombi. Mungu akubariki sana. Na wale ambao mmetuma maombi yenu, naendelea kuyatamia kwa kuyaombea, wala sijayasahau, naendelea kuyaombea. Mungu akubariki. Na wewe ambaye unatamani uwe sehemu ya familia ya Neno kwa Maombi, katika maombi unatamani niendelee kutumia maombi kila ninapotoa na mahubiri ambayo natoa kila siku, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.